Wewe ni Mungu peke yako. Wewe ni Baba peke yako. Hatuna baba mwingine, hatuna Mungu mwingine. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba Yawe. Tunakuabudu Yawe. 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 Tunakuabudu Yawe. Tunanyenyekea mbele zako. Tunanyenyekea mbele zako.
Takatifu,
Hallelujah. Hallelujah.
tunanyenyekea mbele zako.
Hallelujah.
Wewe ni Mungu, wewe ni Baba yetu, wewe ni mfalme wa wafalme. Katikati ya miungu hakuna Mungu kama wewe. Ndio maana tunaingia nyumbani mwako kwa unyenyekevu, tukitumaini, tukitarajia, tukitazamia kuona wema wako katika nyumba yako. Wewe ni Baba ufarijie, Mungu usemaye. Wewe ni Mungu unayeonya, Mungu unayetegemeza. Wewe ndiye unayewatia nguvu wale walioinama na waliovunjika moyo. Wewe ndiye unayeganga majeraha ya kila nafsi yenye majeraha. Mungu, ninaomba neema yako iwe katikati yetu. Tunatamani kuona uwepo wako katika mkutano huu. Tunatamani kuona uwepo wako katika nyumba yako. Tunatamani kuona udhihirisho wa Roho wako Mtakatifu. Tunatamani kuisikia sauti yako. Tunatamani kulijua neno lako Yehova. Tunatamani kuijua kweli yako Mungu. Tunatamani kuona uhuru tokana na Roho wako Mtakatifu. Ninakushukuru Bwana kwa sababu wewe ni mwaminifu kwa kila aliyeingia katika nyumba yako. Hata toka kama alivyoingia, neema yako itamtangulia, neema yako itajifunua kwake. Kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Hebu sema amen. Amen. Mungu abariki vijana wangu wa Praise and Worship. Mungu awatunze kwa kazi nzuri. Naomba ukae tafadhali sana. Hebu shika daftari lako na kalamu. Mungu anatamani kuongea na sisi. Namshukuru Mungu sana kwa sababu nasikia leo ikiwezekana nihitimishe ujumbe wa ndoto. Kwa hiyo naomba unipe masikio yako vizuri. Tukimaliza hapa tena unaweza kufuatilia kwenye YouTube. Nafikiri itakuwa series ya 10 na ngapi na 6. Kwa hiyo ninajua siku hii ni maalum kwa ajili ya wewe na mimi. Kama una ndoto na toka tumeanza kujifunza hujapata kitu, basi Mungu anasema bye bye kalagabaho na ndoto zako. Asemeje sasa? Lakini kama umekosa kosa kabisa, kwa sababu sasa tunarusha masomo haya kwenye YouTube, fuatilia ile YouTube MCH Raphael Joshua. Utaendelea kukumbuka na kukumbuka na kukumbushwa. Itakusaidia sana, kwa sababu hakuna hata siku moja ambayo Mungu anaweza kuongea aseme tu bila kusudi na mtu. Kwa hiyo Mungu ana kusudi na sisi. Amen. Nakumbuka Jumapili iliyopita nilikuwa ninazungumza juu ya wakati, na nikasema upo wakati ambao Mungu atakupa watu wa kuwa nao katika ndoto zako. Nakumbuka nilimalizia na hayo. Na kuna wakati Mungu atataka kuwaondoa hao, ikiwa kusudi la Mungu la kumfanya awe anawakubali kwenye ndoto zako hao watu likikamilika, atataka waondoke. Sasa itakuja shida kama utakuwa unawang'ang'ania. Kwa hiyo lazima utambue wakati unaona, na pia uombee watu ambao unatakiwa kuwa nao. Wakati ukifika, kubali kuwatoa na kupokea wengine.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nilisema wakati wa kukaa na mtu ukiisha, ukaendelea kumshikilia, utalia, kwa sababu mtagombana kila wakati. Lakini pia nikasema Ibilisi anaweza kutoa watu sahihi. Kumbuka kuna siku nilikwambia, alafu akakuletea watu ambao sio sahihi. Na watu sahihi ambao wanaweza kuwa msaada kwako, wakiwa na wewe watakuwa wanakutana na vikwazo vingi na majaribu mengi. Haleluya. Leo nataka nimalize na mahali sahihi pa kuweka au pa kuwekeza ndoto yako, au pa kuweka wazi ndoto yako. Mahali sahihi pa kuiweka wazi ndoto yako. Wakati na tafakari, Mungu akanipa andiko la kuanzia leo kutoka kwenye Mwanzo sura ya 28. Andiko hili linahusu safari ya Yakobo wakati anakwenda kule kwa Labani mjomba wake, akiwa anamkimbia Esau kaka yake. Hebu andika kuanzia mstari wa 10 mpaka 17. Nina angalia maisha ya Yakobo akiwa nyumbani kwa baba yake. Sioni mahali imeandika kwamba aliwahi kuota ndoto. Lakini naanza kuona Yakobo alipotoka nyumbani kwa wazazi wake, pamoja na kwamba alikuwa anamkimbia kaka yake, lakini cha ajabu tunaona baada ya kutoka tu nyumbani kwao, tunaona anaanza kuota na ndoto, anaanza kupata na ndoto. Kumbuka nilikuwa nimeongea siku moja hapa, usikubali kukaa na mtoto akiwa na mvi na ndevu, amesoma, anakuzalia watoto, unakaa na wajukuu unawalisha, alafu na yeye tena na yeye unamlisha na kumvalisha. Wajukuu unawavalisha nepi, baba yao naye unamlisha. Hawezi kupata ndoto. Hawezi kupata ndoto. Ndoto yake itakuwa tu, mama bwana, chakula gani hiki mnapika? Jamani, asubuhi ugali na jioni ugali, mama. Yaani mimi nitamvurumusha mimi. Nikimsikia tu. Haleluya. Yakobo wakati yuko kwa baba yake alikuwa ni mtu wa jikoni tu, kupika dengu na ufundi wa kukaanga, ya kukaanga tu, ambavyo analeta Isaka na mama yake. Lakini alipotoka akaanza kupata ndoto. Wewe kijana na wewe binti, tambua wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Tambua wakati wa kula kwa mama na kwa baba. Huwezi kuwa na ndoto hata siku moja. Ndio hilo unakuta kijana amefika umri Wa kuoa nataka tumchangie fedha za mahari. Unachangiwa mahari, unaoa. Biblia haizungumzi kuozeshwa, inazungumza kuoa. Kwa hiyo mwenye akili na ajaze hapo. Yakobo alikuwa na baba yake na mama yake, lakini alichunga miaka 14 kupata mke mmoja. Yule aliyetangulia kupewa hakuwa wa kwake, lakini wa kwake miaka 14 anachunga. Hakuna mke wa bure. Kanisa tukikuchangia mahali ukaoa, wewe bado hujaoa. Sana sana tukuchangie kwenye siku ya harusi, sio mahali. Maana yake kwa tafsiri nyingine atakuwa mke wetu badala ya kuwa mke wako. Puuzi kabisa huo. Bwana Yesu asifiwe. Uko hapa? Hebu sema niko hapa. Biblia inasema Yakobo alipotoka amefika mahali panaitwa Luzu, akalala usingizi. Nazungumza mahali sahihi pa kuweka wazi ndoto yako. Sasa usifikiri hakupita maeneo mengine wakati anatembea. Alipita maeneo mengi, lakini ikafika mahali fulani ambapo ni mahali sahihi kwa kuweka kichwa chake apate ndoto. Sio kila mahali panafaa kuwekeza ndoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Biblia inasema Yakobo alipoamka baada ya kuona ile ndoto akasema, mahali hapa ni lango la mbinguni, mahali hapa yuko Mungu. Anasema panatisha kama nini. Anasema hapa ni lango la mbinguni, ni mahali ambapo ukikaa ukilala ndoto yako haisumbui, inatafsirika kwa upesi, kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaenda kwenye shule ya msingi getini, unafungua duka la vyombo vya kuuza vyombo jumla. Sasa unakwenda kuuza hotpot na masufuria ya jumla getini shule ya msingi. Baada ya kuweka stationery, uweke na vitabu na vidaftari na vipipipipi. Oh, unaweka duka la vyombo. Hello. Lazima uwe uombe Mungu akupe hekima, akufundishe namna nzuri ya kutega mtego unaonasa. Mahali sahihi ambapo wanapita wanyama wa kunasa. Na ni lazima upate chambo sahihi kwa mahali walipo samaki. Hivi mnanielewa ninachoongea? Mahali sahihi. Mahali sahihi kwa ajili ya ndoto yako ni kitu muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Si kila mahali panafaa kuweka ndoto yako. Wafalme ya pili sura ya pili.
Tasoma mistari michache tu. Some kuanzia ule mstari wa 19 mpaka 22. Neno la Mungu linasemaje? Anasema hivi, yes. Watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii, mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai na nchi huzaa mapooza. Mahali hapa ni pazuri kama Elisha unavyoona, panafaa watu wakae, lakini kuna tatizo, huwezi kuvuna, panazaa mapooza. Maana yake hapafai kupanda mbegu. Pazuri kwa macho panapendeza, lakini hapafai kwa kilimo. Sio kila mahali walipo watu unaweza kuweka chochote kikakusaidia kuinua maisha yako. Wana wa dunia wana hekima kwenye utafutaji, wanajua centers zinazoweza kufaa na kukamata kile wanachotaka kukamata. Wanajua mahali sahihi pa kutega mtego ukanasa, na wanajua mahali gani uweke chambo cha aina gani uweze kuvua kwa urahisi. Ngoja nikwambie, huwezi kuweka chambo cha kuvulia papa kwa dagaa. Midomo ya dagaa haiwezi kula chambo anayeweza kula papa. Mnanielewa? Hii inajaribu kuzungusha akili yako, hata kama ni nzito uweze kujua ninachosema. Haya ninayokufundisha ndiyo makosa ambayo Wakristo sisi tunayapitia, halafu tunaishi maisha duni kwa sababu hatuombi fahamu zetu zikajua namna ya kuwekeza ndoto mahali sahihi. Unaweza ukawekeza ndoto mahali sahihi, lakini chambo kisiwe sahihi. Yaani mahali sahihi kwa ajili ya kuwekeza ndoto, lakini mtego ulioweka sio sahihi kwa mahali hapo. Huyu anasema kwamba mahali hapa ni pazuri kwa kuishi, watu wanaishi, lakini kwa ajili ya kilimo hapafai. Huzaa mapooza. Bwana Yesu asifiwe sana. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo sura ya pili. Tutasoma mstari mmoja, tutarukaruka, nitasoma mistari miwili mingine ya mwisho. Ufunuo sura ya pili. Ufunuo Yohana sura ya pili. Mstari wa 9 tutausoma. Alafu tutaruka tutasoma mstari wa 12 na wa 13. Sikiliza, anasema hivi. Mstari wa 9. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri. Umesikia? Anasema najua dhiki yako na umaskini wako, ila wewe ni tajiri. Inaonekana shida, kuna shida. Unapita kwenye dhiki, unapita kwenye umaskini, lakini anavyokuangalia mwenye macho ya rohoni, wewe ni nani? Wewe ni tajiri, ila shida mahali unapokaa. Sikiliza. Anasema hivi, naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini tajiri. Nayajua matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio, bali ni sinagogi la Shetani. Umesikia? Sasa anasema Wewe unapita kwenye dhiki, wewe ni maskini, lakini ninajua shida ni nini. Unaokaa nao wanajiita ni Wayahudi, lakini kumbe wao ni nini? Ni sinagogi la nini? La shetani. Ndio maana hauwezi kufanikiwa kwa sababu ya wanaokuzunguka, kwa ajili ya watu unaokaa nao. Unawekeza ndoto zako hapo, lakini waliokuzunguka nasema ni sinagogi la shetani. Wewe tatizo sio maskini, wala hustahili kuwa na dhiki hiyo, lakini mahali hapo unapoweka maisha yako, unapoishi na watu wanaokuzunguka ni sinagogi la shetani. Vinginevyo ungekuwa tajiri. Ndio maana yake. Nasema nini hapo? Mahali, nazungumza mahali sahihi. Na watu wakiambiwaga tu maneno kama haya naanza kufikiri kwenda kuhama. Si kwa nini tunamuogopa shetani? Kwani ukisoma ile Wafalme ya Pili tulikuwa tunaangalia Elisha alifanyaje. Biblia inasema akasema nipeni chumvi wekeni kwenye chombo kipya. Akaenda akatupa, akasema kuanzia leo na yaponya haya maji, hakutatokea kufa wala kuzama poza. Anasema mpaka leo mahali pale watu wanaishi wanafanikiwa, wanalima wanafanikiwa. Lazima ujue mahali na ushughulikie tatizo la mahali. Tatizo sio kuhama, lakini kama hujaingia na kuwekeza nguvu zako na rasilimali zako mahali, lazima ufanye utafiti au mahali watu wanaokaa ni wa namna gani, uwezo wao ukoje, wanaweza wakanunua hiki au wanaweza hawana uwezo wa kununua hiki. Je, hiki ninachokiweka mahali hapa, ingawa watu ni wengi, ni uhitaji wa watu wa mahali hapa au naweka tu hakuna uhitaji huo? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 12, twende pale mbele uone kitu hapa. Anaendelea kusema mstari wa 12. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, yani Yesu. Na pajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani, nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Umesikia? Anasema najua unapata shida, najua unapokaa hapo ulipokaa ndio kwenye kiti cha nini? Cha Shetani. Wanakuja kufanya ibada na wewe umeweka kinani chako pa kibiashara chako pale. Lakini anasema hapo mahali ukaa hapo ndio kwenye kiti cha nani? Cha Shetani. Alafu unafanya shughuli zako hapo, inatokea nini? Sasa unajua bora na wewe ungekuwa mwabudu shetani, lakini wewe ni mlokole na nena kwa lugha, halafu pale kwenye kiti cha enzi cha shetani. Sizungumzi kwamba ulipo kwenye kiti cha enzi cha shetani. Nazungumza kutafuta mahali sahihi kwa ajili ya ndoto sahihi. Kila mahali panafaa kwa aina fulani za ndoto. Si kila mahali panafaa kwa ndoto ya aina yoyote. Hapana. Kabla ya kuweka wazi ndoto yako au kuwekeza mahali ndoto yako, hakikisha unajua ni wapi, sawa, kwa nini unaweka hiyo ndoto yako hapo, yuko nani hapo, sawa eh? Hata kama unakwenda kufanya kabiashara, hata kama unaweka katigo pesa basi, kakibanda katigo pesa basi, ngoja nikwambie, lazima ujue ni wapi. Okay. Kwa nini unaweka hapo kibanda cha Tigo Pesa? Yuko nani unayemlenga kwenye hicho kibanda chako?
Nikisema wapi, gharama ya kwenda hapo na kurudi inakubakizia nini? Gharama yako ya kwenda na kurudi kwa hicho kindoto chako, mwisho wa mwezi kinakuachia nini? Nani umemlenga hapo? Ana nini? Ni uhitaji sahihi kwa huyo unayemwekea hapo au unaowawekea hapo? Hicho unachoweka ni uhitaji wao. Kama ni uhitaji wao, umbali wako na gharama za kusafiri hautakusumbua kwa sababu watakuletea faida kubwa. Ni sawa na mtu analeta viazi gunia 2, wenzake wanaleta gunia 10. Wale wanaoleta gunia 10 wanauza viazi shilingi 2000. Yeye analeta gunia 2, anauza viazi kilo 3000. Sasa unajua mwenzake anamaliza gunia 10, anaenda kuleta tena gunia 10 zingine, wewe unabaki na 3000 ya gunia ngapi? Miezi miwili, wenzako wamerudia mara 4. Alafu unasema na akili, acha wauze tu kwa hasara, mimi nauza kwa faida. Hujui. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama ntilie, wenzako wanauza sahani shilingi 2000, wewe unauza 3000. Alafu vinalala unaenda kumwaga. Alafu wengine unavirudisha kwenye freezer, kesho wenzako wanakuita ndaza. Ndaza, wanaitaka ndaza. Wenzako wanauza, unamaliza, unapata faida kwa wiki mara 3 mara 4, wewe unabaki na hiyo. Lazima tujue namna ya kutega mtego mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome haya maandiko, yatatufundisha kitu hapa. Samueli ya kwanza sura ya 21 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Nasema hivi: Basi Daudi akaenda Nobu kwa Ahimeleki kuhani. Ahimeleki akaenda kumlaki Daudi akitetemeka, akamwambia, kwani wewe kuwa peke yako, wala hapana mtu mmoja nawe? Kabla ya kuweka wazi ndoto yako, hakikisha ni wapi, nani yupo. Sasa nataka nikuonyeshe kitu hapa, utashangaa. Watu wengi wanafanya makosa kwa sababu wanaweka wazi kwanza ndoto yao mahali sio sahihi na kwa watu wasio sahihi. Shida, wanapata shida. Hawa watu wanatufundisha kina Daudi wakati ule wakiwa na vita, wakiwa ndugu Sauli na Daudi, wale ni kabila moja, lakini kuna vitu hapa nataka kutukufundisha. Daudi akamwambia Ahimeleki kuhani, mfalme ameniagiza shughuli, akaniambia asijue mtu awaye yote habari ya shughuli hii ninayokutuma, wala ya neno hili ninalokuamuru, nami nimewaagiza vijana waende mahali fulani. Sio kila mtu unaweza kumwambia, sio kila mahali unaweza kuweka wazi vitu vyako, sio kila mahali, sio kila mahali. Hapa anamwambia kuhani, anasema nimetumwa na mfalme, lakini asijue mtu, asijue mtu. Sasa amekwenda kwa kuhani, lakini anamwambia nimetumwa shughuli, mahali ni wapi hasemi. Kuna mambo mawili. Kuna kuweka wazi ndoto yako au kuwekeza ndoto yako mahali ambapo si sahihi, lakini pia unamwambia mtu, unamwekea wazi vitu vyako mtu ambaye si mtu sahihi kwako. Itakugharimu tu. Anasema kuna nini basi chini ya mkono wako? Nipe mkononi mwangu ni mikate mitano au chochote ulichonacho hapa. Tuangalie mstari wa 7 mpaka wa 10, twende tuluke kidogo.
Kwa ajili ya kukomboa wakati. Basi siku ile palikuwepo na mtu mmoja wa watumishi wa Sauli amezuiwa hapo mbele za Bwana, jina lake akiitwa Doeg Mwedomi, mkubwa wa wachungaji wa Sauli. Yeye alikuwa anachunga tu wale ng'ombe wa Sauli. Wakati Daudi anaongea mambo hayo, yule Doeg alikuwepo pale. Sasa Daudi sijali jichanganyaje. Alikuwa anaongea hayo mambo na kuhani. Yule Doeg naye alikuwa pale, akawa amesikia yale maneno. Angalia mahali sahihi pa kusemea mambo yako, hasa yanayohusu mafanikio, yanayohusu mipango ya maisha yako. Uwe makini sana. Usiongee kwenye daladala, usiongee kwenye mwendo kasi, usiongee kwa mtu usiyemjua na kumhakikisha. Biblia inasema hivi, hebu tujifunze hapa. Tena Daudi akamwambia Ahimeleki, Doeg anasikia haya maneno, na hapa chini ya mkono wako je, hapana mkuki au upanga? Kwa maana sikuleta upanga wala silaha zangu, kwa sababu ile shughuli ya mfalme ilitaka haraka. Doegi yuko pale anasikia. Yule kuhani akasema, upanga wa Goliati yule Mfilisti uliyemuua katika bonde la Ela, tazama upo hapa, umefungwa ndani ya nguo nyuma ya naivera. Ukipenda kuuchukua, haya uchukue, maana hapa hapana mwingine ila huo tu. Daudi akasema, hapana mwingine kama ule? Haya, nipe. Basi Daudi akaondoka akakimbia siku ile kwa hofu ya Sauli, akamwendea Akish mfalme wa Gati. Nao watumishi wa Akish wakamwambia, je, huyu siye yule Daudi mfalme wa nchi? Yeye hawakuimbiana habari zake katika ngoma zao kusema, Sauli ameua elfu zake na Daudi makumi elfu yake? Hebu tuache hiyo, nitaka tuishie mstari wa 10, macho amepitiliza. Doeg alikuwa pale. Pia Daudi anaondoka, akachukua ule mkuki wa Goliath kaondoka. Doeg yuko pale. Sasa sikiliza sura ya 22, hebu tuende mbele kidogo. Daudi kaweka mambo yake wazi mahali ambapo si sawa. Sikiliza, inaweza kugharimu wewe na ikagharimu watu wengine wanaokuhusu. Sura ya 22 mstari wa 7, tuanzie pale. Anasema hivi: naye Sauli akawaambia watumishi wake waliomzunguka, sikieni sasa enyi wa Benyamini, je, huyu mwana wa Yese atawapa ninyi kila mmoja mashamba na mashamba ya mizabibu? Atawafanya kuwa maakida wa watu 1000 na maakida wa watu 100? Hata ninyi nyote mkafanya fitina juu yangu, wala hapana mtu anifunuliaye habari hii. Mwanangu afanyapo agano na mwana wa Yese, wala hapana mmoja wenu anayenisikitikia wala kunifunulia ya kuwa mwanangu amemuondokesha mtumishi wangu juu yangu, anivizie kama hivi leo. Sikiliza, ndipo akajibu Doeg Mwedomi aliyesimama karibu na watumishi wa Sauli akasema, mimi nalimuona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu. Umeona kitu hicho eh? Umesikia? Amesema yule mtu siri, amesema. Asema, Sauli usihangaike, mimi najua nimemuona Daudi ameondoka, amekwenda Nobu, ndiko alikokimbilia. Aliyapata wapi? Alisikia Daudi akiongea na Ahimeleki kuhani.
Na akiwa pale alikuwa anafanya kama, unajua mtu unaweza kuwa unaongea kama ana shughuli zake, anajifanya kama anatuma message, kumbe wala message hamna, anachezea tu. Anachezea nini? Vidole tu, anasikia wewe unacho. Unajua ukienda Kariakoo pale Shimoni pale utakuta tu pale kuna vitu. Kuna mtu mmoja anauza kitu fulani, na ukichukua hapo vipeleke mahali fulani utakuta watu, mtu yuko pale, uende lini? Kesho jioni. Lakini kila siku yupo, lakini siku nzuri nenda kesho jioni saa 10. Mashangaa yeye kafika saa 8. Wewe unakwenda saa 10 nachukua, yeye kamkimbia kule Manzese ulikosema utakwenda saa 11, kafika saa 9. Alafu unaenda nginja nginja na mzigo wako, ukifika saa I'm sorry. I'm sorry. Makwaje? Sasa hivi si unaona hii mizigo sasa katuletea jamaa mmoja, si naye kaitoa wapi? Kwani kasema kaitoa wapi? Ametuambia kama Kariakoo kule Shimoni. Nani kamwambia? Sio hiyo biashara watu wanatafuta. Kumbe uliongea kwenye daladala. Angalia mahali unapoweka wazi vitu vyako. Kwa nini unaweka wazi hapo? Angalia yupo nani? Yupo nani? Sikiliza. Anasema hivi Doegi. Tunaweza kumuita tu Dogi maana alifanya mambo mabaya. Aliyesimama karibu na watumishi wa Sauli akasema, mimi nalimuona mwana wa Yese akienda Nobu kwa Ahimeleki mwana wa Ahitubu, naye akamuuliza Bwana kwa ajili yake, akampa vyakula, akampa na ule upanga wa Goliath Mfilisti. Ndipo mfalme akatuma watu waende kumuita Ahimeleki kuhani mwana wa Ahitubu na jamaa yote ya baba yake, hao makuhani waliokuweko huko Nobu, nao wakaenda kwa mfalme wote pia. Sauli akasema, sikia sasa, ewe mwana wa Ahitubu. Naye akaitika, mimi hapa bwana wangu. Akamuuliza, mbona umefanya fitina juu yangu wewe na mwana wa Yese? Kwa maana umempa mikate na upanga, nawe umemuuliza Mungu kwa ajili yake ili aniondokee na kunivizia kama hivi leo. Basi Ahimeleki akamjibu mfalme akasema, katika watumishi wako wote ni nani aliye mwaminifu kama Daudi, aliye mkwe wa mfalme, tena msiri wako, mwenye heshima nyumbani mwako? Je, mimi nimeanza leo tu kumuuliza Mungu kwa ajili yake? Yeye hajui. Hebu turuke tuangalie mstari wa 17, kilichotokea, tutafute kilichotokea. Kisha mfalme akawaambia askari walinzi waliosimama karibu naye, geukeni mkawaue hao makuhani wa Bwana, kwa sababu mkono wao u juu pamoja na Daudi, kwa sababu walijua ya kuwa amekimbia, wasiniarifu. Lakini watumishi wa mfalme walikataa kunyosha mkono na kuwaangukia makuhani wa Bwana. Basi mfalme akamwambia Doegi, geuka wewe ukawaangukia hao makuhani. Basi Doegi Mwedomu akageuka akawaangukia makuhani, akaua siku ile watu 85. Aliyesikia ndiye anayeweza kukuua. Aliyesikia mambo yako ndiye anaweza kukuua, au anaweza kuua mambo yako. Angalia mahali pa kuweka. Kama una ndoto, unataka ndoto zako zidumu, zikuzalie matunda, ukae nazo muda wa kutosha, hizo ndoto waachie watoto na wajukuu zako. Chunga mahali gani unaziweka wazi ndoto zako. Yuko nani na kwa nini? Sasa unaona hapa Daudi anataka kuwa mfalme. Sikiliza vizuri. Daudi anatarajia kuwa mfalme, na mfalme hawezi kufanya kazi ya ufalme bila kuwa na kuhani chini yake. Lakini yeye kuweka wazi na mtu mwingine yuko pale imegharimu kuuawa kwa makuhani.
Halafu atakuwa mfalme bila kuhani. Ashukuriwe Mungu, katika mauaji yale alipona mtoto mmoja tu wa hii familia ya makuhani, ndio akakimbilia kwa Daudi, ndio akawa kuhani wa kwanza chini ya Daudi. Hiyo ni kwa rehema za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 20, sikiliza. Na katika wana wa Ahimeleki mwana wa Ahitubu akaokoka mtu mmoja tu aliyeitwa jina lake Abiathari, akamkimbilia Daudi. Naye Abiathari akamwelezea Daudi ya kwamba Sauli amewaua makuhani wa Bwana. Daudi akamwambia Abiathari, siku ile alikuwepo Doegi Mwedomu, nalijua yakini ya kuwa atamwambia Sauli, mimi nimewapatia watu wote wa jamaa ya baba yako kifo. Anamalizia na kusema, kaa wewe pamoja nami, usiogope, kwa maana yeye atafutaye roho yako ndiye atafutaye na roho yangu, nawe utakaa kwangu salama. Anasema nimewasababishia kifo watu wa nyumbani mwako, Abiathari. Ni wakati ninaongea na kuhani alikuwepo Doegi, nilijua huyu. Baada ya kuondoka pale, akili ikaja kwamba yule haitoshi, atafanyaje? Atamwambia tu Sauli. Sasa unajua unaweza ukaongea na mtu ambaye hana uwezo, hana mtaji, hana pesa, hana chochote, lakini yuko chini ya boss. Akisikia tu anaenda kumwambia boss, sikiliza, kuna biashara bwana. Ngoja nikwambie. Na yeye alikwenda kumwambia Sauli bwana wake. Hebu sema amina. Sema amina. Kwani kilichomgharimu Yusufu mpaka akataka kuuawa na ndugu zake, mpaka kuuzwa kwenda Misri, kwani ilikuwa ni nini? Kuweka tu wazi kwa ndugu zake nyumbani kwa baba yake. Oh, unajua mimi nimeota nyota na mwezi na ninamia, isitoshe nikaota nyingine kwamba miganda 11 yote inafanya nini? Yote inaniinamia, inainama juu ya mganda wangu. Maneno gani hayo wewe kijana? Una mandoto gani hayo? Mandoto gani hayo? Wanakwenda kuchunga kule porini. Yakobo anasema, Yusufu, hebu fuata wale ndugu zako kule wanachunga, peleka na mikate inabisi, kawaangalia hali zao. Biblia inasema walipomuona kwa mbali, aha, namuona bwana ndoto yule anakuja, na tumuue sasa tuone ndoto zake zitakuwaje. Wewe unaweza kufikiri ndugu yako ndiye anafaa kumwambia mambo yako yote. Si kweli. Kuna ndugu mwingine anaweza kuwa ndiye mtaabishaji wa maisha yako, mtaabishaji wa hatua zako za maisha. Anaweza kuwa ndiye kamba ya kukuzuia usiwe na hatua za kuendelea mbele ambako Mungu anataka uende. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwenye mambo ya maisha, si kila kaka anakufaa, si kila dada anaweza kukufaa, si kila mjomba au baba mdogo anaweza kukufaa. Hao walikuwa wamezaliwa wote baba mmoja hao. Yusufu na wenzake 11, yeye wa 12. Wanasema tunamuona yule bwana ndoto anakuja, tumuue tuone. Wakaona okay, haiwezekani kumuua, basi kwa msaada wa Mungu basi nataka niseme hivi, tumpate pesa tuuze huyu, hafai. Wanambiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu yako huyo huyo ambaye wewe unafikiri ndugu yako, akigundua vitu vyako kuna mahali unavichukua, anaweza kumwambia jirani, ah bwana, nenda mahali pale, mbona hata ndugu yangu mdogo wangu anaendaga tu pale, wewe nenda pale ukachukue pale, ukachukue pale, anapelekaga na mahali fulani na wewe kapeleke tu.
Sisi hatuna tumtaji. Ningekuwa mimi mwenyewe ningefanya, lakini wewe hebu nenda tu. Alafu tena wakati ukapewa tu soda. Hebu kaa ndugu yangu tunywe soda. Alafu huyo huyo kesho anakuja, bwana mdogo naomba nisaidie. Watoto wangu school fees hawana school fees, naomba nisaidie. Hawana school fees mdogo wangu, naomba nisaidie. Huyo huyo. Si kwamba wote hawafai, ila kuwa makini. Mhakikishe kabla hujamwamini. Haijalishi mmezaliwa mapacha. Fikiria. Yeye Yusufu alifikiri yuko nyumbani kwa baba yake, kuna amani, kuna salama, lakini Biblia, sikiliza ilichoandika hapa. Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 mpaka 36, anasema hivi: msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitinisha mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Hivi wewe hujawahi kuona kitu cha ajabu sana? Hata baba yako tu na ndugu na baba yako au mama yako, unashangaa wewe una bidii, unapeleka vitu kwa baba na mama vingi tu. Sasa natokea mdogo wako anayependwa au ndugu yako mmoja anayependwa, yeye anapeleka tu handkerchief. Yesu, naitunza hii handkerchief. Unajua ameleta mtoto kaleta, lakini wewe weka magunia ya unga pale na mchele, umeweka na mandoo ya mafuta na kila kitu, wala kama hujafanya kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika pale anakuonyesha mamako, angalia kitambaa hii. Wewe mwanangu aliniletea. Wakati wewe umeshusha pale magunia na angalia. Yaani unaonekana hujafanya chochote. Sasa mama yako namna yake kijua siri ya mafanikio yako asimwambie. Wanaotoka kwenye familia wanaelewa hiki ninachoongea, wanajua. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Wanaelewa. Anasema sikuleta amani. Anasema hivi, na binti na mamaye nitawafitinisha, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Chunga sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Usishangae ukakuta kwamba ndugu yako hana ndoto, lakini wewe ukianza tu ndoto na yeye anasema na mimi tuchange basi niwekeze na mimi hapo. Unajua ukitaka kufanya na mimi basi sawa tuchange tuwe wote basi. Ukitaka kufanya kasema tuchange tuwe wote basi. Sasa ole wako wewe, yeye kachangia kidogo, wewe mtaji wako mkubwa, alafu mgao usigawanye katikati, ole wako. Na hapa anajua wewe unambeba, hana uwezo, wewe unambeba. Sasa ole wako umbebe mara ya kwanza, mara ya pili, alafu mara ya tatu ukatae. Ugomvi unaenda kwenye familia. Potelea mbali. Mimi ngoja niwe naongeaga tu. Kabisa, na nitaongea tu kila siku. Mwenye masikio atasikia, asiyekuwa na masikio ataganda hapo hapo kama barafu. Linasubiri jua lije liyeyushe. So kama ni masika sijui utaliona wapi jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kuna watu najua hatukifundisha vipi, yuko tu pale. Mchungaji yeye hajui tu. Hajui nini? Siwezi kukubali ambacho unakikubali wakati najua hakitaki kukubalika. Siwezi kukubali hali ambayo unaikubali wakati najua inawezekana kuiondoa. Siwezi kukubaliana na hiyo. Kwa sababu ninaamini anachosema Mungu ndicho kinachotakiwa kiwe.
Sio kile kinachotokana na mtazamo wa mtu. Hapana. Mika sura ya 7. Hebu tuende kuona kitu hapa. Uone kitu. Biblia inazungumza hivi vitu, inavisema wazi wazi kabisa. Mika sura ya 7 mstari mmoja wa 5 na wa 6. Nafikiri tusome wa 5 na wa 6, itatusaidia twende haraka kidogo. Anasema hivi, mstari wa 5. Hebu iangalie Biblia yako vizuri. Soma hii ya ubaone basi. Msimwamini. Hausomi. Inasemaje? Nani anasema hayo? Rafael. Msimwamini, anasema usimwamini rafiki. Sawa eh? Msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo ya kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Yeye anaweka mpaka, hata kuna mambo mengine hutaki kumwambia mke. Sasa zungumze mambo ya biashara, hutaki kumwambia mke, maana mwingine hawezi kustahimili. Hapa anazungumza mipaka ya kuongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Si unajua kuna mtu mwingine unaweza ukapata hata habari za kifamilia. Labda mama umepata habari za kifamilia kwamba amekuja rafiki yenu jirani, sema unajua wale kuku wenu ambao huwa wanapotea ni huyu hapo nyuma ya nyumba. Huyu ndiye anawaibiaga kila siku. Alafu namwangalia mmeo, ukimwambia tu atashika panga ataenda. Unaamua kufanyaje? Si ndio? Huyu nikimwambia huyu hawezi kusema tuombe. Atakachofanya yeye ataingia ndani, atachukua panga na mkuki, atamfuata moja kwa moja. Bado naamua kunyamaza tu. Wewe ndio utajua namna ya kumuona hiyo jirani kwamba jirani, unachotufanyia sio kitu kizuri, waache. Mume wangu huyu akisikia habari zako unazofanya, ndugu, ujirani utafanyaje? Utaharibika. Lakini ukimwambia hey, ndugu, yani hata yule jogoo wa jana usiku na nasikia hata manyoya yako nyuma ya yule nyumba, anasema mnasemaje? Kabla hujamaliza unasemaje? Anaingia kwenye chumba, tafuta panga. Hebu niambie vizuri, huko anatoka na panga. Sasa unasema usimwambie. Kuna vitu usimwambie. Unaweza kumharibu. Yaani hapa sizungumzi tu kutokumwambia, nazungumza maisha. Kuna vitu ambavyo wakati mwingine hutaki kufanya nini, kuviongea mahali popote kwa mtu yoyote. Chagua ni nani anafaa kwa nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Waendesha bodaboda nyinyi ndio mna shida kweli. Unajua sema mimi niko mbali rafiki yangu. Kuna mtu atakupigia. Alafu umpeleke mahali fulani mteja wangu, asema hey, nipe namba. Hey, hutamuona tena. Ambia hivi rafiki yangu anakubebaga kwa shilingi ngapi? Huko anasema 2000. Ah, mimi utakuwa unanipa 1500 tu. Ndo katoka wewe, hutampata tena. 500. Hivi mnaelewa ninachoongea? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa huwezi kukwepa hicho kitu, lakini ukikutana naye mwambie hivi rafiki yangu alikutoza shilingi ngapi? Labda alikutoza hela nyingi, atakwambia ah, aliniambia tu yeye 1500. Alikwambia 1500, anasema hey, okay sawa. Unajua namna ya kuenenda. Haleluya. Mstari unaofuata, hebu twende kidogo tumalizie. Anasema msimwamini rafiki, msimwekee kiongozi tumaini. Ilinde milango ya midomo yako, kinywa chako, ili mkeo alalaye kifuani mwako asijue habari. Kwa maana mwana humwaibisha babaye, na binti huondoka ashindane na mamaye, na mwanamke aliyeolewa hushindana na mavyaye. Adui ya mtu ni watu wa nyumbani mwake mwenyewe. Tena huko imeongeza kuliko ile ya Mathayo. Kuna watu hapa mashahidi wako hapa wanajua, wanaoishi hapa Kiluvya muda mrefu.
Kuna familia fulani walikuwa wana baba yao ni tajiri, ana kigari sijui vibasi. Kijana wa kwake mmoja akawa msimamizi wa hiyo biashara. Msimamizi hataki kuachia ndugu yake mwingine, yeye ni yeye. So ghafla ile fedha ya vile vigari akawa anaweka, yeye ananunua za kwake, ananunua za kwake. Baba yake anakuja kufa, wenzake hawana kitu, yeye ana magari. Unaona? Ana magari. Sasa unaona hapa ni msimamizi, lakini hasimamii kwa ajili ya ndugu zake wote, anasimamia kwa ajili yake. Ni msimamizi. Nimfanya nini? Msimamizi kweli kweli. Ndio maana anasema adui ya mtu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe. Hii ni tahadhari kwamba usiweke wazi mahali popote. Wewe fikiri, umewahi kuwaza Mungu anataka kumuinua Ibrahim au Abraham wakati ule, anataka kulikuza jina lake, lakini anamwambiaje? Toka nyumbani kwa baba yako, nitakubariki na kulikuza jina lako. Kila atakaye kubariki atabarikiwa, na kila atakaye kulaani atalaaniwa. Nitakufanya kuwa baba wa mataifa, lakini toka kwanza nyumbani. Alijua hii ikianza nyumbani haitafanya nini? Haiwezi kufanikiwa. Yuko kaka yake, yuko na nani, yuko na mjomba na nani, wako hapa, haiwezekani. Halafu nataka kulikuza jina lake, nao wanaona itakuwa shida. Fikiri tu lile kosa dogo lilimgharimu kuondoka tu na Lutu wa nyumbani kwao, ilikuwa shida. Si unasoma Biblia? Kuondoka tu na Lutu ikawa shida, ni wa nyumbani. Hakikisha una uhakika nani unamwambia vitu vyako, siri zako za mafanikio yako. Wapi unaongelea habari za siri za mafanikio yako? Nani unamshirikisha kufanya pamoja yale ambayo ni siri ya moyo wako inayokufanikisha kwenye maisha yako? Sio kila mtu anafaa, na sio kila mahali unaweza kuongelea pakawa salama ndoto zako. Hebu tuangalie Waamuzi sura ya 7 mistari wa 9 mpaka 15 kwa wale wanaofuatilia. Ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Lakini ukiogopa kushuka, shuka pamoja na Pura mtumishi wako kambini, nawe utasikia wanayosema, na baada ya hayo mikono yako itatiwa nguvu, ushuke kambini. Ndipo akashuka pamoja na Pura mtumishi wake, hata kufikiria mwisho wa watu wenye silaha waliokuwa kambini. Nao Wamidiani na Waamaleki na wenye silaha waliokuwa kambini, hao wana wa mashariki walikuwa wametua bondeni mfano wa nzige kwa wingi, na ngamia zao walikuwa hawana hesabu, mfano wa mchanga wa ufuoni kwa wingi. Hata Gideoni alipofika, tazama, palikuwa na mtu mmoja aliyekuwa akimhadithia mwenziwe ndoto, akasema, tazama, naliota ndoto, na tazama, mkate wa shairi ulianguka katika kambi ya Wamidiani, ukafika hata hema moja, ukaipiga hata ikaanguka, nao ukaipindua hata ikalala chini. Mwenzake akamjibu akasema, habari hii haikosi kuwa upanga wa Gideon mwana wa Yoash mtu wa Israeli. Mungu amewatia Wamidiani na jeshi lote katika mkono wake. Ikawa aliposikia habari ya ile ndoto na kufasiriwa kwake, akasujudu, akarudi katika jeshi la Israeli, akasema, inukeni, kwa maana Bwana amelitia jeshi la Midiani mkononi mwenu. Umeona kitu hicho? Mstari wa 9 unasikia anachokisema, mstari wenye nguvu sana. Anasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, ondoka, shuka kambini, maana nimeitia katika mikono yako. Nimeitia katika mikono yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa unaweza ukaongea mbele ya mtu jambo, yeye akalianzisha, kwako likafa, kwa sababu yeye atafanya kwa ubora, Lakini pia kwa kujipendekeza na kwa mbinu zote za kuhakikisha wewe mwenye ndoto inafanya nini? Inakufa. Inakufa. Na kuna watu wanaweza kuajiri, wamewahi kuajiri mtu anakufanyia kazi fulani, anakufanyia kazi fulani, nashangaa imekufa. Alafu mwenzako huyo huyo mfanyakazi wako kaanzisha hapo jirani hapo. Wateja wote waliokuwa kwako wanaenda, ya kwako imekufa. Mavision kila ni wengi, sio wachache, anaweza kuwa hata ndugu yako wa damu tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuwa makini sana. Huyu Gideon aliposikia ile habari, Biblia inasema akatiwa nguvu, akaenda kuamsha wenzake. Sasa shida ilikuwa huyu aliyekuwa na simulia ile ndoto hakujua kama Gideon yuko pale, hakuangalia usalama. Hivi hapa tunapoongea hakuna mtu hapa. Ilikuwa ni usiku. Wameamka ile saa 10, 11, 11 ile kurupuka usiku. Hebu amka. Nimeota ndoto. Kumbe jamaa wako nyuma hapo, wamebana hapo nyuma. Wao wako hapo. Imekuwaje? Nimeota bwana mkate wa shairi. Umeteremka eti kwenye kambi ya Midiani. Ukapiga ukaenda kwenye kambi moja, ukapiga ukasambaratika chini kabisa. Ukahakikisha imelala chini. Sasa ndoto gani naona naota, hebu ona. Ama ndoto haya. Lakini hii ndoto hii inawezekana kabisa ni upanga wa Gideon. Bwana amewatia wa Midiani kwenye mikono yake. Maana yake ametutia kwenye mikono yao. Sasa hii mijitu si kama ilipata akili, ingekuwa kama mimi usiku huo nafungasha vyema nafanya nini? Naanzisha. Si kama nao waliuawa sijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliposikia kina Gideon na mtumishi wake wakatoka pale wamejaa nguvu za Mungu kwamba Bwana amewatia mikononi mwetu, hawa tutaenda kuwamaliza. Wakaondoka na kweli wakawapiga. Na walichowapiga waliwapiga yani kitoto kweli. Walikuwa wametengeneza mamitungi yale, mavibuyu yale. Yale mavibuyu wakawa wanachochea mamoshi kwenye mavibuyu yale. Alafu na mamienge. Alafu yale mavibuyu yanakimbia na mataa yale, wamefunga majani, alafu wanayawasha yale mamoto yanawaka. Alafu wakichukua yale mamitungi wanatufanya kama bomu, wanayatupa chini. Puu! Basi wale wanatiwa hofu. Kimbia anatupa mikuki, alafu wanawaua. Eti bomu la mtungi la kibuyu. Lakini kwa nini unajua tayari walishatekwa kwa sababu waliweka wazi nini? Ndoto. Unajua mwanadamu ametoka mbali, kwa hawezi kutengeneza mabomu. Hiyo ilikuwa ni akili tu, kwa hiyo anatengeneza kibuyu ilikuwa tu. Alafu yule anashtuka ule mlio, anaanza kukimbia, wengine anaingia kwenye mabonde, anavunjika miguu, wanamalizia hapo. Lakini ilianzia kwenye ndoto. Bwana Yesu asifiwe. Ilianzia kwenye ndoto. Napenda nimalize kwa kusema hivi. Usiseme mambo yako kila mahali bila kujua nani yupo. Zingatia mambo haya matatu niliyokufundisha kuanzia nilipoanza. Nilisema tafuta mtu sahihi, mtu sahihi, mtu sahihi wa kuwa pamoja naye kwenye ndoto. Usione aibu kumuondoa ukiona huyu hafai kwa ndoto zangu. Zingatia wakati. Kuna wakati wa kukaa na watu fulani na kuna wakati Mungu anataka kukubadilishia watu wa kuwa nao kwenye ndoto zako. Kubali. Lazima ukubali mabadiliko. Kuna mtu wa Mungu atasema namuondoa, kubali atoke, using'ang'anie watu. Nilikufundisha habari za Yona wakati anaenda Ninawi. Wale manahodha walijitahidi na wale ma walijitahidi kujaribu kumuokoa, wanamwaga maji, mwisho wakapoteza na mizigo. Walipomtupa baharini, bahari ikawa shwari.
Safari ikawa salama. Na kama wangeng'ang'ania, wangeendelea kumng'ang'ania kumuokoa, wangepinduka na wangekufa. Na bahati mbaya sana yeye asingekufa, maana samaki alikuwepo tayari. Bwana Yesu asifiwe sana. Zingatia hiyo. Nimekufundisha juu ya wakati. Angalia wakati sahihi wa kufanya jambo sahihi. Sio kila wakati unafaa kufanya jambo lolote. Kila jambo lina wakati wa kufanyika, wakati sahihi na wakati salama wa kufanikisha hilo jambo kwa viwango. Usikimbilie kufanya mambo kabla ya wakati. Maisha yako yaende na wakati, kufanya mambo kwa wakati. Kuna kula vyakula vya viwango fulani, vya gharama fulani, na mavazi ya kuvaa ya gharama fulani kwa wakati fulani. Sio kila wakati unafaa kula chakula cha aina fulani. No. Sio kila wakati unafaa kwa chakula chochote. Kuna chakula kingine unaweza ukala ukawa umekula na cha mwakani kwa mlo wa siku moja. Kamuulize Esau, alikula chakula cha dengu, akala chakula cha baraka yake yote, maisha yake yote. Siku anataka akapewa Yakobo badala ya yeye mwenyewe, kwa sababu yeye alishakula. Sijui niwaambie nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ninaongea na watu wenye uwezo, na Mungu akiwaangalia na kuona wewe ni mtu wa uwezo, wewe ni tajiri, wewe si maskini, una macho, una masikio, una pua, una mdomo, una mikono yote miwili iliyoenea vidole 10. Hata kama shetani kakunyang'anya viwili, bado vilivyobaki vina uwezo wa kufanya na ukafanikiwa. Zingatia haya, yatakusaidia. Waliofanikiwa wamezaliwa na baba yao na mama yao, wamekaa miezi 9 kwenye matumbo ya mama yao kama wewe. Wao sio malaika, lakini wamezingatia mambo haya matatu: kutembea na mtu sahihi, kufanya jambo kwa wakati huku wakijinyima, na wakati mwingine wakifikiri vizuri jambo gani linatakiwa lifanyike kwa wakati huu na lipi lisifanyike sasa. Wamezingatia haya. Lakini leo nimemalizia na mahali sahihi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hujachelewa. Kwa Mungu hakuna kuwahi wala kuchelewa. Mungu hafanyi kwa ajili ya umri wa mtu. Mungu anafanya kwa mtu, kwa sababu mtu ndiye aliyeumbwa kwa sura ya Mungu. Mtu ndiye aliyeumbwa kwa ajili ya kumiliki na kutawala. Mungu hashughuliki na umri, wala umri haumsumbui. Kwa sababu hata kama wewe ni mzee, umefikia uzee, bado unakula, unakunywa. Mungu anashughulika na maisha yako. Utapambana kwenye ndoto zako, utakula cha kukutosha kwenye uzee wako, utamaliza uzee wako salama, uzee wenye mafanikio. Ndivyo Biblia inavyosema. Wewe ambaye ni kijana bado na nguvu zako, hakikisha unazitumia hizo nguvu kwa wakati huu, maana nguvu sio kitu cha kudumu. Nguvu ni kitu cha muda. Kila kunapoitwa leo, tarehe 4, tuna nguvu ya leo. Kisha kesho tarehe 5, nguvu za leo hazitakuwa kesho ziko pale, zitakuwa zimepungua, maana kuna zilizotumika hapa leo. Ukichezea nguvu zako ulizo nazo leo wewe kijana, ukazipaki kama gari lililokaa kwenye garage, nataka nikwambie usifikiri zitasubiri miaka 5 ijayo, zikusubiri zije zifanye kwa nguvu hivi hivi ulivyo navyo leo. Utaanza miaka 5 ijayo hazipo, utafanya kwa shida. Mambo ambayo ni mepesi leo, miaka 5 ijayo yatakuwa mazito kwako. Usipoteze muda, usipoteze muda. Nimesemaje? Narudia, usipoteze muda. Najua kuna vijana wengine hapa Wanahangaika, wengine anataka kuoa lakini anaogopa kuoa. Anasema unajua mimi bado sijajiandaa. Hana chumba wala kitanda. Una miaka 30. Na huna unachokifanya ambacho unategemea miaka 5 maisha yako yatakuwa yamebadilika. Maana yake tunatarajia usioe hata miaka 40, miaka 40 itakapofika utakuwa, maana huna kitanda hata miaka 40 itafika. Maana huna unachofanya ambacho kinaonyesha kuna dalili ya kupata kitanda. Unakuja kuoa, unazaa ukiwa na miaka 40, unaozaa wale watoto sio watoto wako, unazaa wajukuu. Hutategemea kuwasomesha waende sekondari na chuo kikuu wapate kazi. Kwenye macho yako naona unaweza ukafa ukaacha, hujui wataishije wao duniani, maana utakuwa huna uwezo wa kuwasaidia. Na ni mbaya sana kufa halafu hujui watoto uliowaacha wataishije, maana hujawatengenezea mazingira ya kuishi baada ya wewe kuwa haupo. Hello? Tuko pamoja? Usipoteze muda. Usikae tu nafikiri na muda nao umekaa. Muda huwa haukai. Sasa hivi tulikuwa tunazungumza Januari 2020, sasa hivi tunazungumza Oktoba 2020. Tuna miezi miwili tu imebaki. Kama una miaka 39, tuna miezi miwili ya kukaa, una miezi miwili ya kukaa na miaka 39. Ule mwezi wa tatu utakuwa ni Januari, utakuwa na miaka 40. Siku zinaenda. Huna kitu na bado una amani. Nimekufundisha ndoto. Mimi nimemaliza kwenye zamu yangu. Kinachofuata Mungu atalifuatilia ile neno. Kama utaendelea kukaa kwenye hiyo barafu, endelea kukaa. Wale ambao wataingia kwenye mtumbwi watasafiri na watafanikiwa. Kwa sababu sizungumzi hadithi. Nimekuletea neno lenye uzima ndani yake, neno lililo hai ambalo Mungu analitazama ili apate kulitimiza. Naomba simama kwa miguu yako. Sipendi kukuona ukiwa maskini. Sio kwa lengo kwa sababu nataka kitu kwako. Mimi nimeitwa na Mungu kuwa mtumishi wa Mungu kwa ajili ya watu, ili kuwategemeza na kuwainua, ili na kuwafanya wamjue Mungu wao anayeweza kuwafanikisha, wa relax, wafurahi, wamfurahie Mungu wao. Naomba sana Mungu atusaidie. Usikate tamaa. Kukata tamaa ni ukuta. Usikae kwenye gereza la kushindwa ulivyoshindwa jana likawa gereza lako. Kushindwa kwako ulikoshindwa jana ni shule ya kukufanya kesho ushinde. Kesho yako itakuwa ya ushindi kupitia jana yako ya kushindwa. Ndiyo maisha yalivyo duniani, ndivyo Mungu alivyo. Yesu wakati anakwenda Golgotha, Biblia inasema alianguka njiani, aliinuka mara saba, alianguka, aliinuka tena, akaenda msalabani. Katika kufa kwake ilikuwa ndio ushindi wake. Fikiri tunayemwamini alipata ushindi kupitia kifo. Wewe hujafa, uko hai. Kwa nini unaona kushindwa?
Kwa nini unaona kushindwa? Kwa nini unafikiri utakuwa hivyo hivyo tu? Kwa nini? Kwa nini unafikiri hivyo? Inawezekana kubadilisha maisha yako, inawezekana. Yupo atusaidiaye. Biblia inasema tuseme nini basi? Mungu akiwa upande wetu, nani atakaye kuwa juu yetu? Mchawi, umaskini au ni nani? Hakuna. Maisha yoyote ambayo tutayaishi leo na kesho ni kwamba tumeyakubali. Tukiyakataa yanaondoka. Hakuna kitu kinachoweza kuishi na mwanadamu ikiwa mwanadamu amekikataa. Hakuna. Unajua kwa nini? Tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Kile kinachoweza kushikamana na sisi ni kile ambacho tumekikubali. Tukikataa hakiwezi kushikamana na sisi. Hakiwezi kuwa na ujasiri. Karibu praise and worship. Hebu tumwambie Mungu, Jesus, Jesus, Jesus.
Nasikia kuitwa
Yes.
na
Fungua moyo wako. Mungu akuhudumie.
sauti yako,
Mungu anataka kutuhudumia. Mungu hafurahii maisha tunayoyaishi.
nikasafiwe kwa damu
Biblia inatuita sisi tuliobarikiwa na Bwana.
yako gikwa kwako. Nasikia kuitwa nasikia kuitwa na sauti yako, na sauti yako nikasafiwe, nikasafiwe kwa damu yako nasikia kuitwa nasikia kuitwa na sauti yako, na sauti yako nikasafiwe, nikasafiwe kwa damu yako nimesogea.
Mikono yako juu. Kuna jambo jipya Mungu analiumba. Kuna jambo jipya Mungu analiumba. Kuna jambo jipya Mungu analiumba. Hautakuwa kama ulivyo. Hilo jina unalokuita leo hautaitwa hilo milele. Mungu ataweza kubadilisha jina lako. Rabo shaika raba sekei. Wamezoea kukuita ombaomba, wamezoea kuita masikini, wamezoea kukuita mkopaji wa madeni. Mungu anaweza kubadilisha jina lako. Robo shaika raba sekei. Una ndoto. Nyosha mikono yako juu. Mikono yako hiyo ni mikono ya kufanikiwa. Mikono yako hiyo ni mikono ya kufanikiwa. Mikono yako hiyo ni mikono ya kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ni mikono ya kufanikiwa. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Naiona mali kwenye mikono yako. Ninakuona kufanikiwa kwenye mikono yako. Kwa sababu Yesu wa Nazareti aligongwa misumari kwenye viganja vyake ili mikono yako ikombolewe kupitia damu ya Yesu Kristo iliyotoka kwenye viganja vyake, ili viganja vyako iwe baraka, viganja vyako iwe kufanikiwa. Pokea kwa jina la Yesu, pokea. Damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ipite kwenye viganja vyako, adui asikae hapo tena, mapepo na majini, mizimu asikae hapo. Pokea. Bwana afungue mikono yako pamoja na akili zako, pamoja na ufahamu wako. Funguka kwa jina la Yesu. Bwana kupe macho uweze kuona yale yalikuwa yamefichwa, hazina za sirini, hazina za sirini. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Bwana kupe wepesi. Wale waliokuwa wamefanya mikono yako ni mikono ya kupitisha vitu vikaenda kwao, leo nayafunga hayo malango kwa jina la Yesu wa Nazareth. Nayafunga hayo malango kwa jina la Yesu wa Nazareth. Hakuna uchawi wala uganga, hakuna chuma ulete wala mwana chuma ulete. Na achilia moto, moto, moto. Wewe si mtumwa tena. Wewe si mtumwa tena. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wale ambao mikono yenu naona inatikisika kwa nguvu, mapepo hao, nyosha mikono yako juu, wanaondoka, wanaondoka. Raba sheke, hawana mamlaka. Wangekuwa na nguvu wangejificha, wasingetikisika. Kama wanatetemeka lazima waondoke, ubaki wewe usiyetetemeka. Pokea muujiza wako, ndio, pokea. Haya, ondokeni haraka, nisiwaone hapo tena. Kimbia, nisiwaone hapo. Asante Yesu. Asante Yesu. Wakiacha kukutikisa basi shusha mikono yako. Kama wanakutikisa endelea kunyosha juu. Kuna operation inapita, Mungu anakufungua. Na wengine mnaweza mkakaa, wale wanaotikiswa mikono wasimame. Mashetani wamekaa kwenye mikono yako, wanavuruga kila unachoshika, kila unachoshika wanachezea. Leo ndio mwisho wao. Ndio. Ndio. Nawasha moto ambao hamjai kuona. Achia mikono, kamata huyo binti anakimbia, mkamateni. Tumia mamlaka. Jesus anataka kuondoka kisilence wakati tumeshamuona. Haya mwacheni haraka, haraka, kimbia. Come on, get out. Kamata huyo binti, zuia. Naomba wale vijana wangu, bouncer wangu, kaeni hapa mbele hapa. Wengine wasimame kule. Come on. Kama hawakuachii njoo huku mbele. Kama unaona hawaachii mikono yako njoo huku mbele. Hauwezi kurudi nao nyumbani. Leo mwisho.
Leo mwisho wao leo. Kama unawataka sawa, kama hauwataki njoo huku mbele. Sogeza huyo binti, ndio. Ndio. Come on, come on, come on. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Hii mikono walikuwa wameweka utumwa na umaskini kwenye mikono yako. Leo ni mwisho, mwisho kabisa. We binti mdogo, walikuwa wametangulia kukamata ili uishi maisha maskini, uwe omba omba. Nasema ni mwisho leo. Haya, come on, achia kwa jina la Yesu. Toka. Naifunika hiyo mikono kwa damu ya Yesu Kristo. Moto upite juu yako katika jina la Yesu. Toka, achia. Ndio, kimbia. Ni mwisho leo. Funga kinywa, funga kinywa, mnaondoka, mnakwenda. Fanya haraka. Haya, kimbia. Wengine mtapita mdomoni, wengine kwenye devu ya mikono. Safari. Nimefungua milango 7. Kimbia. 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 Jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chomoka, chomoka, chomoka. Naongeza moto, moto, moto. Imekwisha. Imekwisha. Fanya haraka, fanya haraka. Hebu msogeze huyo hapa. Msukume, mlete hapa, ndio. Haya, kimbia haraka nisiwaone hapo tena. Achia, kimbia. 1 2 3, nisiwaone hapo. Achia huyo mwanamke haraka, fanya haraka. Hakuna cha mzimu wala jini utakabaki huko ndani. Fanya haraka. Funga kinywa, ondoka. Asante Yesu. Jesus. Hebu piga hapo hapo. Nicolaus, piga waondoke hapo, wala msimbebe. Weka mikono yako kichwani waondoe. Katika jina la Yesu. Nyosha mikono yako juu. Sogea kwangu hapa, sogea kwangu. Sogea kwangu hapa. Sogea kwangu tumalize, muda unakwenda sana. Leo tunataka tuwahi kuondoka mapema. Hawezi kutusumbua hawa wadogo sana. Vipepo. Baba, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakufungua leo. Hakuna atakayefunga mikono yako tena. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Funguka. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu, utukufu wako ufunike watumishi wako. Damu yako Yesu inenayo mema ikanene mema, kwa sababu kwa kupigwa kwako mikono yao ilifunguliwa. Majini, pepo, mizimu hawana mamlaka tena ya kukalia hii mikono. Katika jina la Yesu Kristo nafungua kila mikono iliyofungwa na adui katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Pokea muujiza wako kwa jina la Yesu. Ukisikia uko vizuri, nenda kwenye kiti chako. Asante Yesu. We binti, njoo hapa. Wewe hapo, njoo hapa. Tazama kwangu. Niangalie mimi. Kwa nini mlitaka kuondoka naye? Anawaamuru muondoke sasa, imwachieni haraka. Sitaki kuona hapo. Kimbia haraka nisiwaone hapo. Fanya haraka. Nina mamlaka kuliko aliyeweka humo ndani. Fanya haraka. Funga kinywa muondoke. Aga. Na wafuata huko. Fanya haraka muondoke. Haya, kimbieni. Aga haraka. Kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Asante Yesu. Mungu tukufu, heshima tunakurudishia kwa sababu ya muujiza mkubwa kwa mkutano huu, maana kila mwenye ndoto anakwenda kuhuisha ndoto zake. Bariki watu wako kwa sababu wameitwa kwa jina lako. Dhihirisha wema na fadhili zako juu yao, ukiwatunza, Ukitegemeza kazi za mikono yao, fahamu zao zikafunguliwe, ili kazi zao zikuletee utukufu we Mungu wa kweli, na ijulikane kwamba watu hawa wameitwa kwa jina lako, ni watu waliobarikiwa na wewe. Sifa, heshima na utukufu na kurudishia Mungu wa kweli, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Yesu aliyekufa pale msalabani. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu naomba na kushukuru. Hebu tuseme amina. Amen. Mama Kusaro, hebu fungua macho yako, niangalie mimi, nitazame. Nawajua. Nawajua. Sasa muondoke. Mwachieni. Hata kule ofisini. Najua mmezuia vitu vyake vingi. Toka! Toka! Kwa jina la Yesu. Funga kinywa muondoke. Aga haraka. Ni moja kwa moja. Na ninafuatilia kule ofisini. Kwanza leo nafunga huo mlango, huo mpango na uharibu kwa jina la Yesu. Jina lake nalifuta kule mlikoliweka kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Na achilia moto, toka, achia. Nalifungua jina lake, hamtalifunga tena kwa jina la Yesu. Lile giza halitakuwepo tena kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth. Chomoka. Imekwisha hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana. Ninawapenda. Amen. Ninawapenda kama familia yangu. Ningependa mfanikiwe kila mnachofanya. Mungu awabariki sana.
Unaweza kupata somo hili na mengine mengi yanayofundishwa na Mchungaji Raphael Joshua wa Kanisa la Pentekoste Tanzania KLPT Kiluvya kwa Komba. Masomo haya yanapatikana yakiwa katika mfumo wa DVD na audio CD. Ukihitaji kupata somo hili, tunaweza kukufikia mahala popote ulipo jijini Dar es Salaam. Pia tunaweza kukutumia hata kama uko nje ya mkoa wa Dar es Salaam na nje ya nchi ya Tanzania. Unachotakiwa kufanya ni wewe kuwasiliana nasi kwa simu namba 0715 15 40 24 au 0786 57 47 97. Au unaweza kufika katika kanisa letu lililopo Kiluvya kwa Komba, barabara ya Morogoro, jijini Dar es Salaam, Tanzania. Hujachelewa, jipatie nakala yako sasa ili uweze kujiongezea maarifa yatakayokuwezesha kuishi maisha ya ushindi na mafanikio kiroho na kimwili.
Neno lako